Asilimia 95 za Simba kucheza shirikisho msimu ujao. Si entertainment ya timu yoyote kubwa kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini itakapobidi fulani, lakini kwenye timu ambayo imetoka kuwa na matokeo magumu, nafikiri matokeo ya alama tatu ndio yalikuwa bora zaidi kuliko kitu chochote kwa wakati huu.
Ndio. Mara kipindi cha kwanza kilikuwa kinaanza, tulikuwa tunaona mechi ina tension kubwa, vurugu za hapa na hapa. Tunaweza kusema ni hali za timu zote mbili kutokana na mechi zao zilizopita.
Absolute. Mtibwa anapambana kusalia kwenye ligi, kitu ambacho inaonekana ni ngumu na haihitaji uwe na akili kubwa kuweza kubaini kwamba Mtibwa na wakati mgumu. Simba anaitafuta nafasi ya pili, hakuna excuse, ni lazima ashinde kila mchezo uliopo mbele yake including na mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC. Swala la atashinda ama atashinda mimi sijui, lakini kimatokeo inapasika ashinde, kwa sababu kama unapoteza mchezo huo kuna asilimia 95 za Simba kucheza shirikisho msimu ujao. Si entertainment ya timu yoyote kubwa kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini itakapobidi itabidi wafanye hivyo. Sidhani kama Simba wapo tayari kuruhusu situation ambayo inaweza ikawapelekea wao kucheza michuano ya kombe la shirikisho.
Unafikiri siku hii ya leo mwalimu Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar alikwama katika mbinu za mwalimu Juma Mgunda?
Mtibwa sio leo tu, ndio maana wapo pale walipo, ni wa 16 kati ya timu 16, wana alama 17. No wonder wameshinda mechi nne pekee, wamesare mechi nne pekee. Hakuna maajabu kuwa pale walipo, na sio swala la leo wameshindwa mbinu. Yaani Mtibwa kaishi kwenye maisha yake ya siku zote kwa msimu huu. Hayo ndio maisha ambayo amekuwa akiishi Mtibwa. Pengine angeshinda, nafikiri tungekuwa tunashangaa kwamba imekuwaje kuliko kama angepoteza. Kupoteza kwa Mtibwa is not a big story. Yaani ukiwa unawashangaa Mtibwa kupoteza leo, inabidi uende tu kushangaa zaidi, kwa sababu hakuna maajabu. Mtibwa amekuwa akiishi hivyo msimu huu, kushinda mechi nne pekee kwenye zaidi ya mechi 25.
Ndio.
Tafsiri yake ni timu ambayo uwezo wake umekuwa ni mdogo na hakuna mastaajabu kabisa kwa wao kuwa pale.
Ndio. Tunamuona Fred Kouablan anaendelea kufunga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaweza kusema hivi sasa ameanza kuclick.
Unajua, unaweza ukawa unafunga goli. Ndio maana mimi huwa naukataa sana huu mpira wenu wa takwimu tu. Watu wanaosema namba hazidanganyi, mimi huwa nazikataa kwa sababu hazikupi uhalisia. Fred anaweza kawa amefunga magoli 10, lakini performance yake kiwanjani unaionaje? Sababu kufunga ni kweli ni jukumu la kwanza la striker, lakini baada ya kufunga nini kinafuata, ama kabla ya kufunga nini kinachoanzia? So amefunga goli lakini hakuwa na mechi nzuri. Mipira aliyopoteza bado ilikuwa ni rahisi kuliko ambayo hata mpira ambao amefunga. So huwezi ukaenda kwenye michuano mikubwa ukimtegemea mchezaji ambaye anategemea matukio machache kwenye nyakati ambazo wenzao wana perfect man. Leo ukimzungumza mchezaji anayeongoza kukosa nafasi za magoli kwenye Champions League ni yupo Mahmoud Kahraba pamoja na Fiston Kalala Mayele, sivyo? Lakini vipi work rate yao ukiitazama uwanjani? Wakati mwingine sio swala tu la kukosa nafasi, unawasaidiaje wenzio kutengeneza? Fred anawasaidia wenzio kutengeneza. Kila mtu anaweza kawa na majibu yake, lakini kwa kile nilichokiona mie, hapana. So ni mchezaji mzuri probably, lakini kwenye level ambayo Simba wanahitaji kwenda, kama wapo serious wanahitaji level kubwa, nafikiri wanahitaji mtu zaidi.
Ndio.
Regardless atabaki ama ataondoka, lakini wanahitaji mtu zaidi.
Na Nazareth Upete, tukimtazama beki ya Simba Che Fondoh Malone, wanasema kwamba the pure arts of defending, performance yake mpaka hivi sasa katika msimu huu unaiona?
Incredible. Na nafikiri ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kaondoka kifua mbele kwenye ukuta wa Simba licha ya kuwa na makosa 6 msimu ambayo yameigharimu moja kwa moja Simba, lakini ndio mlinzi mwenye makosa machache zaidi kwa klabu ya Simba msimu huu. Kwenye mechi dhidi ya Ahli, Che Malone zote mbili alipoteza mipira mitatu, lakini mwenzie anayecheza naye kwenye ukuta alifanya makosa makubwa matano ambayo angeweza kuadhibiwa. Tafsiri yake ni mchezaji ambaye consistently amejitahidi kutoa ubora kuliko madhaifu. Sasa na wakati mwingine madhaifu yanatokana pia na watu unaocheza nao, wanakufanyaje uwe comfortable kucheza kwenye changamoto ambayo Simba wamekuwa nayo ya kutokuwa na kiungo kizuri cha kukaba, kiungo kizuri cha kuchezesha timu kwenye nyakati ambazo Simba unaweza kaamua wewe unawafikiaje golini kwa spidi ipi na kwa wakati gani. Amefanya kazi nzuri, super performer,
Edwin Barua.
talented, talented, ana uwezo mzuri sana wa kutumia kiguu chake cha kushoto. The rest ni yeye mwenyewe atakavyokuwa na consistency ndani ya timu, kwa sababu hata sasa hivi tunamuona anacheza vizuri kwa sababu pressure ya Simba imeshaisha. Yaani sasa hivi msimu wa Simba Umeshaisha, na kama kuna shabiki anaamini kwamba Simba itatoa ubingwa wa ligi, hata umoja huyu Mzaramo ambaye yeye kwake hata Simba ikikosea anaweza kasema imepatia kabisa, hawezi kuambia kwamba ubingwa hawezi. Otherwise tu, yani wewe uwe na roho ngumu kwamba hata tumepigwa shoti hapa wote, unaweza ukatoka mzima peke yako, ndio unaweza kusema, lakini msimu umeisha kwa mgumu.
NAZARETH UPETE, tutazame nafasi ya golikipa katika kikosi cha Simba. Baada ya siku nyingi kupita, hatimaye leo wameokota clean sheet, licha ya kwamba Ayubu Lake amekuwa na nyakati nzuri sana anapokuwa golini.
Clean sheet ni matokeo ya kuto kuruhusu kufungwa. Kitu kizuri Simba hajafungwa, lakini hajafungwa kwa sababu ya udhaifu pia wa Mtibwa. Kuna nafasi ambayo ilikuwa ni ya mtu na goli, yani mtu na nyavu ya Omar Buzungu ame